Don't take these beautiful things that I've. Another banger. Baby, calm down, calm down.
Ninapenda Kiswahili sana.
Mzuri, ananiheshimu.
See if there's something fun I can find there. Asante, shikamoo, sijambo.
Inashangaza sana katika dunia ya sasa kwamba unaweza kulenga kufanya kitu fulani ili utoke kimaisha, lakini ukatoka kupitia jambo lingine tofauti kabisa. Leo tunaangazia maisha ya Jaymondy pamoja na Isabellafro ambao ni wapenzi wawili wanaotrend sana katika dances mbalimbali na YouTube videos ambazo zimeenda viral sana duniani kote. Jaymondy kama tunavyofahamu wengi wetu, akiwa ni msanii wa Tanzania wa kuchekesha, yani ni mchekeshaji Mtanzania ambaye amekuwa akifanya uchekeshaji kwa muda mrefu sana hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile alikuwa anafanya dances ya nyimbo mbalimbali, alikuwa anafanya dancing styles tofauti tofauti like Michael Jackson and stuff like that. La vile vile pia Jaymondy amekuwa akifanya collaborations na wachekeshaji wengi zaidi, lakini cha ajabu na cha kustaajabisha zaidi, sasa hivi ametoka na mambo mengine kabisa. Jaymondy amekutana na Isabell akiwa mpenzi wake takriban miaka miwili imepita sasa, na wamekuwa wakidate kwa muda mrefu sana, na wamekuja ku come up na kitu fulani ambacho wamekuwa wakifanya kwa pamoja, ambayo ni YouTube content creation, ambazo ni kama wanatengeneza YouTube Shorts ambayo ni kama Reels au ni kama hizi TikTok videos ambazo zimekuwa zimeenda viral sana. Okay, nitakuja kuongelea hili swala baadaye kidogo, lakini tuangazie zaidi kwanza hapa background ya Isabellafro ambaye ni binti kutoka Denmark. Tumtazame hapa kidogo kwenye interview akiwa SNS anajielezea kidogo.
Sipendi mpira sana.
Okay.
I'm not very into football.
You're not a fan of football.
No, sio sana.
Okay.
So around with them. Lakini sasa hivi ninaomba kufanya my own music, my own, like I'm trying to focus on my own, how can I say, brand.
Okay. Okay.
Yeah, sasa hivi. So I'm not going with them all around now.
Okay. How did you get to know them?
Yeah. Through the dancers.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. And for how long you've been dancing?
Oh, like in my life.
Yes.
Nilianza kucheza muziki
Okay. Yeah.
nilipo miaka. Yeah, I started when I was like 6 years old.
Oh, 6 years old.
Yeah.
Okay.
I think here in Tanzania, people support me very much in this.
Yes.
And that's why I had the courage to actually pursue my dream and be a singer as well.
Okay, yes. Kama tulivyosikia background kidogo kwa mbali, naomba nikumalizie. Isabell ni binti kutoka kwenye moja ya Scandinavian countries inaitwa Denmark. Kwa hiyo Isabell anatokea kule. Hivyo basi akiwa na miaka 6 kwa mujibu wanavyojielezea alianza kupenda dancing. Kwa hiyo alipenda kucheza sana dansi akiwa na miaka 6 alijiendeleza, lakini pale alipofika high school alipata nafasi kidogo, yani kwamba wakiwa wao wamefika kipindi cha kumaliza shule, yani high school, wanapata muda fulani wa kupata mapumziko, yani unaweza kusafiri ukafanya kitu ambacho unakipenda, then baadaye ukaja ukarudi ukaendelea na chuo kama kawaida. Kwa hiyo yeye alitamani sana kusafiri, na vile vile alikuwa anataka kuendeleza dreams zake, yani ndoto zake za dancing. So aliamua kusafiri na kuelekea nchini Tanzania, japo hakujua kwamba anaelekea wapi, ila alipenda zaidi kuja Afrika, hususan nchini Tanzania kwa sababu alipenda Afrika na anapenda Kiswahili sana, na amekuwa na background ya muziki wa Afrika, yani kudance muziki wa Afrika, kwa sababu alikuwa na mwalimu kutoka Burundi ambaye alikuwa akimfundisha style za Afro. Yes, Isabell amefika Tanzania, amekuwa akiishi Tanzania kidogo, ameweza kusoma mazingira na kuweza kujifunza lugha ya Kiswahili.
Pia amekuwa akipambana huku akirudi pia Denmark kuweza kujitafutia riziki kidogo na kuja kurudi tena Tanzania na kuendelea kutafuta maisha na kutafuta namna ya kutoka, lakini baadaye alikutana na familia ya watu wengi sana ikiwemo familia ya WCB Wasafi ambao kuna dancers wengi, kuna wasanii wengi, na pia alipata fursa ya kuweza kuachia ngoma yake iitwayo Mlete Mzungu. Yes, hii ni ya mapiano kali sana ambayo imetrend sana kwa hapa karibuni na mpaka sasa ina takriban views 500,000 na hivi. Yes, ni ngoma ambayo imetembea sana, japo alianza kidogo kidogo, amekutana na wasanii tofauti tofauti akiwemo Hanstone ambaye amemwandikia ngoma yake na kuweza kukutana na dancers kama kina Fevushka, yes, na wengine wengi sana kutoka WCB, na ameweza kuonyeshwa support kubwa sana katika kitu kile ambacho walikuwa wanatazamia kukifanya. Lakini Isabell amekuwa akivutiwa zaidi na kudance ambayo ndio ilikuwa ndoto yake ya awali kabisa, na ni sehemu ambayo na ni ndoto ambayo alitamani kuitimiza. Hivyo basi amekuwa akifanya videos mbalimbali katika YouTube bila kutazamia kwamba atakuja kupata pesa au kupata views wengi, lakini cha kushangaza alikuja kupata support kwa watu wengi akiwemo boyfriend wake ambaye ni Jaymondy. Amekuwa akidate naye zaidi ya mwaka na ambao anaelekea miaka miwili sasa. Wamekuwa wakidance pamoja, wamekuwa wakitoka, hivyo basi wameenda kutambulishana katika familia zao wote wawili. Tukate story ndefu iwe fupi. Baada ya Isabell kukutana na Jaymondy hapa Tanzania, wamekuwa wakikaa muda mrefu sana, wamekuwa wakifanya mambo mengi, wakitembelea sehemu tofauti tofauti ikiwemo mbuga za wanyama, sehemu za shopping mbalimbali, wametembeleana katika familia zao. Lakini Jaymondy alipompeleka Isabell katika familia yao, yani kwa wazazi wake, inaonekana kwamba wazazi walifurahi sana, na vile vile pia waliweza kufanya mambo mengi ikiwemo dancing pamoja na wazazi, baba, mama, kufanya challenge tofauti tofauti. Na hizi videos kama tunavyoona katika YouTube wamepost na zimeenda viral. Kama umekutana nayo, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukatuambia ulijisikiaje au ulionaje jinsi ambavyo couple hii wanazidi kutrend na kwenda viral. Kwa hiyo mwaka jana 2023, kuingia 2023 walisherehekea Christmas Tanzania, lakini kuingia mwaka huu 2024, Christmas pamoja na mwaka mpya wamesherehekea kwa kina Isabell nchini Denmark, ambapo Jaymondy alikutana na wazazi wa Isabell, walifurahi pamoja. Isabell pia alitoa something like a content plan hivi akiweza kuelezea kwamba first time ya yeye kwenda na Jaymondy akiwa anamuita Ray, kwenda naye Denmark na Ray kukutana na Snow kwa mara ya kwanza, reaction zake zilikuwaje? Pia walikuwa wakicheza pamoja katika viwanja vile vya snow, kwenye milima hivi na vile. Yes, wamekuwa wakihave fun pamoja sana wao pamoja na wazazi wao wakiwa nchini Denmark na walifurahi pamoja. Hivyo basi Jaymondy pamoja na Isabell wamekuwa wakifanya videos mbalimbali. Before then wamekuwa wakisafiri pia katika nchi mbalimbali kwa sababu YouTube zao zimekuwa zikiwapa namba kubwa sana za views kiasi kwamba wanaweza kuingiza pesa nyingi sana kulingana na zile views katika YouTube. Tutaangalia hapa namba zao na tutaweza kupiga hesabu ya views ambao wanapata kwa mwezi, au labda tuseme labda kwa kulingana na views ambao wanapata au kulingana kwa videos ambazo wanatengeneza. Okay, tuingie kwenye akaunti ya Jaymondy ya YouTube hapa tuweze kutazama jinsi ambavyo reactions za watu, views na vitu kama hivyo vina impact account yake vipi, na jinsi ambavyo anavyopost video zake zinaenda viral kiasi gani. Tuingie kwenye videos hapa tuangalie videos. Yes, amekuwa akipata views nyingi sana. Hizi long videos zina views laki laki, 400,000, 170,000, 139,000 kama tunavyoona hapa 84,000. Tukija kwenye shorts hapa utaweza kwa blow mind kabisa, kwa sababu hapa kuna views mamilioni na mamilioni na mamilioni ya videos. Kwa mfano tuangalie hapa. Hii ni video inaonekana amefanya nchini Tanzania, I don't know, inaweza kuwa pia ni Denmark, ina 5.2 million. Kuna video nyingine hapa amefanya Moshi, Tanzania, ina milioni 21 views. Nyingine ina 2.3 million, kuna nyingine na 15 million, nyingine na 5.9, nyingine na 6.6, 1.2. Yani videos zimeenda viral sana kiasi kwamba kama hii hapa ina 87 million, nyingine na 6.1, nyingine 1.6, nyingine 3.7. Videos zimeenda viral sana, nyingine na 10M, 12M. Kawaida yao sana kupata views wengi sana kwenye shorts. Kama hii hapa tuna 27M, 12M, Okay, videos zimeenda viral 21M, 4.8M, 1.9. Se, noma sana. Okay, huu ni Jaymondy. Tukienda kwa Isabellafro au Isabellafro, tuangalie akaunti yake pia ikoje katika hizi shorts. Okay, tunaona kuna 795K, hii ni almost 1 million, kuna 1.6 million, 1.4 million, 4.3 million, 3.3 million, 20 million, 10 million, 3 million. Se, noma sana, 12 million, 2.7 million, 2.4 million, 1.4 million, 9.6 million, 1.7 million. Da, I say noma sana. Na videos nyingi hapa yuko na Jaymondy kama tunavyoona hapa, video nyingi sana zote, almost zote yuko na Jaymondy, zingine yuko Tanzania, zingine yuko kwao Denmark, zingine yuko, I think this is China in 9.4M. Yes, yani, no, in Indonesia. Yes, tunaona video nyingi sana ziko viral 8.3. I say noma sana, na tuweze kujiuliza kwamba hawa wapenzi wawili wanaweza kutengeneza pesa kiasi gani kulingana na hizi views tu ambazo wanazipata katika mtandao wa YouTube. Katika YouTube pesa hulipwa kulingana na watch hours au views, pia kulingana na videos zinavyozidi kuangaliwa na watu wengi, yaani kwamba watu wanapotazama matangazo katika video yako na pia watu wanavyozidi kutazama video yako ndipo ambapo mapato yanazidi kujitengeneza, yani ile revenue inazidi kujigenerate. Hivyo basi kwenye shorts hakunaga pesa nyingi, ila kulingana na kwamba wao wanatazamwa na nchi za ughaibuni nyingi, CPM yao yani ya kile kiwango cha kulipwa kulingana na watu kuangalia video zako, watu 1000 kuangalia video yako, ile rate iko juu, kile kiwango chao kiko juu. Hivyo basi wao wanapata pesa nyingi pia kwenye shorts. Kwa mfano ukitengeneza 10 million views kwenye shorts moja, yani zile views, zile videos kama reels za Instagram au kama zile short videos za TikTok, kwenye YouTube ukitengeneza 10 million views una uwezo wa kupata karibia dola 250. Anachopost Jaymondy pia ndio kile kile anapost Isabellafro, lakini kwa njia tofauti, title tofauti, au kwa ku reverse video, vitu kama hivyo, au kupost as it is, kwa sababu wote wanapost original videos ambayo YouTube wanazikubali. Yes, bwana, hawa watu wawili wamekuwa wakitengeneza pesa nyingi na kwa sasa bado wako pamoja, wanaendelea kusafiri sana kwa sababu YouTube inawalipa pesa nyingi na pia wanapata zile pesa nyingi za promotions za nyimbo za wasanii tofauti tofauti pamoja na products duniani kote. Hii bana ni kitu kikubwa sana, na kama pia ungependa kujiunga katika mtandao wa YouTube, unaweza ukajoin YouTube, ukaweza kufanya mambo yako, unaweza ukaonyesha mambo yako, unaweza ukaonyesha kazi zako, unaweza ukaonyesha shughuli zako unazozifanya, unaweza ukaonyesha zile hobby zako, sehemu unazotembelea, kazi unazozipenda na vitu kama hivyo, na ukaweza kufuata yale masharti ya mitandaoni, especially YouTube guidelines, zile YouTube community guidelines, lakini vile vile pia ukaweza kutengeneza pesa yako baada ya muda fulani, watu wakiweza kufika views zaidi ya watch time zaidi ya masaa 4,000 pamoja na mashabiki zaidi ya 1,000, utatengeneza pesa nzuri sana kwa baadaye. Hivyo basi ni free kujiunga YouTube. Kama ungependa zaidi unaweza kufuatilia page inaitwa Tube Pesa. Unaweza ukaingia pale, nimeweka link kwenye description ya video hii hapa. Kuna masomo mbalimbali unaweza ukajifunza jinsi ya kutengeneza pesa kupitia mtandao wa YouTube, na pia vile vile jinsi ya kujiendeleza, ukaweza kujisajili, kisha ukamaliza ukasubmit vitu vyako, ukaendelea kuchuma mapato katika YouTube. Yes, Tube Pesa chaguo lako. Pia unaweza ukawacheki katika YouTube au TikTok at Tube Pesa. Yes, mtazamaji wa Mbanga TV, naamini umependa content hii hapa na umeweza kupata picha ya Jaymondy pamoja na Isabell mpenzi wake, wakiwa wanafanya content mbalimbali za YouTube na wamekuwa wakienda viral sana duniani kote, wanaangaliwa almost duniani kote kwa sababu wanapata millions of views, na vile vile pia wamekuwa wakiwakilisha Tanzania katika nchi za wenzetu huko, na vile vile pia tungependa zaidi kuweza kuhamasisha watu wengi zaidi kufanya content za YouTube ili kuweza kuangalia kwamba bahati zao ziko wapi. Yes, hata wewe mwenyewe unaweza ukajaribu. Hii ni Mbanga TV, usisahau kusubscribe, like, share, comment pia hapa chini uweze kutuambia mawazo yako, ungependa tuongelee swala gani, habari gani. Yes, niite CJ the Regency from Asili A Town. Hii ni Mbanga TV, subscribe, like, share, comment. I'm out.